Safari yangu ya BCT. Tuliishia mara mwisho, tuliishia kwenye tupo reception, safari ya kutoka reception kwenda BCT yenyewe, the actual real BCT. Basic Combat Training. Unaposema BCT tunazungumzia Basic Combat Training. Hiyo ni abbreviation ya hicho. Unaenda kufundishwa mafunzo kuwa mwanajeshi halisi. Leo nimejipigilia hivi, unaona na kitu kinachoitwa ACH juu hapa. Hii kwa ajili ya kulinda kichwa, na nimejipigilia full jezi ya kijeshi kwa ajili kitu ninachokwenda kuongelea ni kitu ambacho kimeacha memory katika maisha yangu, kimeacha mafunzo katika maisha yangu. Umeona, mafunzo haya nitakuwa nayo miaka yote, milele yote nitayoishi. Kwa hiyo nataka nivae uhalisia wa maisha ya BCT, ndio maana nimejipigilia jezi, nini uniform full combat OCP, najua hapo ACH, nimejipigilia full uniform ya za kijeshi. Sijapaka tu face paint na nini na vitu kama hivyo, lakini nipo full guard hapa, na kwa sababu tunaenda kuongelea kitu kilichoniachia alama katika maisha yangu, which is BCT. It's not a joke. It's not a joke. Jamani, kwa wale ambao washaingia jeshi la Marekani, washafuzu, wamepitia BCT au inategemea na branch, kila branch wanakuwa wanaita jina lake. Kwa sisi Army tunaita BCT ambayo ni Basic Combat Training, lakini all in all doesn't matter whether branch ulikuwa unaisave, ni still ni basic training. Itakuwa ni basic whatever training, whatever training, lakini sisi tunaita basic combat training. Kwa hiyo mnaelewa BCT inavyokuwa, hasa hasa kwa wale ambao branch wametoka, wameingia branch ya Army. Kwa branch zingine wanategemea, wengine wanakwambia branch ya Air Force is a little bit smooth, like maisha yao kidogo ni wapo chilling, umeona, wana lay on their back kidogo, lakini Army, Marines is too too stressful. Kwa hiyo wacha tuendelee. So wacha tuendelee pale tulipoishia. Mara mwisho tuliendelea, niliwaambia tupo reception, si ndivyo? Reception pale bwana tulikaa kama wiki moja. Kuna watu wamekaa zaidi ya wiki moja pale reception, kwa sababu reception ndo wanakuwa in process. Umeona dokumenti zako unachekiwa, niliwaambia kila kitu chako, unahakikisha pesa yako unaokuja kulipwa mwisho wa mwezi ni pesa sahihi. Umeona, umejiandikisha katika GI Bill, umejiandikisha katika hizo education system yani GI Bill ni kama system ambayo unaweza kwenda shule, si ndivyo? Army wanakulipia. Kwa hiyo unahakikisha kila kitu chako kipo sawa kabla hauja move on kwenda kwenye BCT. Ndo reception kazi yake. Wanahakikisha kila kitu sawa, kuanzia wewe binafsi, afya yako, physical readiness, kwamba wewe upo ready kwenda kukutana na hicho kitu kinachoitwa basic combat training. It's too tough, they know that, so they make sure like you are ready for the journey, for that like I say journey. Umeona, upo tayari kwa hiyo safari, si ndivyo? Kwa hiyo tulikaa kama wiki. Kuna watu nawaambia wamekaa zaidi ya wiki kutokana labda kuna wengine labda wamefika pale reception wana vitu vingi bado hawajaviweka sawa, labda madokumenti zao, au kuna wada wana issue labda na ticket. Ticket ni kitu muhimu sana kulipa. Kwa mfano umekamatwa na askari uraiani alafu ukaja kujiunga na jeshi, hakikisha tiketi zako zote zile unalipa kabla hujaja basic combat training, kwa sababu zinaweza kukuchukua muda pale reception, kwa sababu unatakiwa ulipe ticket, ulipe hivi. Umeona, jaribu kuclear vitu vyako kabla hujaja basic training, itakufanya ukae muda na ile wiki moja ya reception haihesabiwi. Tunasema basic combat training ni wiki 10, ile wiki moja ya reception haihesabiwi. Zinahesabiwa wiki ambayo utatoka pale reception kwenda basic training, pale ndio wiki ya kwanza inahesabiwa. Kwa hiyo kama unaweza kuminimize muda wa kukaa reception ambao unatakiwa minimum unatakiwa ni at least ni wiki moja kumaliza vila kitu. Mimi nilikaa wiki moja, sikuwa na mambo mengi, nashukuru Mungu. Utajua wenyewe utasikia mfano kama ticket, sijui vitu kama crime. Ndio kwanza nimefika Marekani ilikuwa. Umeona? Na karibu hata mwezi mwaka sijamaliza. Kwa hiyo nilikuwa sina mambo kama ticket na askari kukamatwa na nini. Kwa hiyo vitu vyangu vilikuwa vimeenda easy. Ndani ya wiki nimemaliza kuchanjwa kila kitu. Pale tulianza kupewa zile basic instructions za kuwa mwanajeshi, kwamba ukimwona mtu mwenye cheo zaidi yako msalute, unasalutije, una attention at ease, umeona vitu kama hivyo, parade rest, umeona kusimama kwa muda mrefu, unaanza kuamka mida saa 4 am, 5 am, which is saa 10 asubuhi. Tukaanza kupewa hiyo kuintroduciwa maisha ya kijeshi. Maisha ya kijeshi kuamka saa 10 asubuhi ni kitu cha kawaida.
Saa 11 asubuhi kitu kawaida. Raiani unaweza kusema, "Ah, I'm so tired kuamka muda huo," lakini ukiwa mwanajeshi, ndugu yangu, kuamka mapema ni kitu kawaida. Okay, kula kwetu niliwaelezea tulipokuwa tunakula, tulikuwa tunapewa dakika 15, lakini dakika 15 ni nyingi sana. Dakika 10, ndani ya dakika 10 tunamaliza chakula. Pale tu mara ya kwanza tumepewa uniform zetu, mara ya kwanza tukapigwa kipara, kipara kabisa. Pa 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 pa. Umeona? Unatoa nywele zako mwenyewe, nilikuja na kiblichi changu na kinini changu, kipanki changu, wamekata kila kitu, wote tunaonekana sawa level. Tutoka pale Jumatatu ndio siku ambayo tunasafiri kwenda basic training sasa. Walikuja sasa drill sergeant kutoka basic combat training ambao walikuja, nakumbuka alikuja drill sergeant wetu, drill sergeant wa platoon, alikuja senior drill sergeant wa platoon yetu. Walikuja ma drill sergeant kama wangapi? Walikuja kama wanne kama sikosei. Umeona, alikuja na first sergeant. First sergeant, umeona. Kwa hiyo sasa niwaelezee kitu kimoja kabla sijaendelea, nielezee hizi rank zinakuwaje kwenye kampuni. Sasa ukienda basic training unakuja kwenye, tunasema hii ni installation, military installation ni hii Fort Leonard Wood ni installation, lakini ndani ya installation kuna battalion, kuna brigade, afu kuna kampuni. Umeona kuna ngazi. Kwa hiyo kuna battalion tofauti ndani ya hii installation ya Fort Leonard Wood au fort yoyote ya Kimarekani, kuna battalion tofauti. Battalion ni ngazi kubwa sana, alafu brigade, alafu tunasema sasa now brigade, battalion, alafu kampuni. Sasa kampuni ndio ngazi ya chini. Sasa ndani ya hii installation ya army kuna kampuni tofauti tofauti, kuna kampuni za Alpha, Bravo, I already talk about that. So ndani ya kampuni pia, kampuni inaendeshwa labda tuseme ngazi ya kawaida kabisa ni kamanda ambao ni captain, ambayo ukiona kuna rail hapo kwenye cheo chake kuna rail mbili chap zimepita hivi, huyu ni kamanda katika jeshi la Marekani. Kwa hiyo mara nyingi anakuwa ni kiongozi wa kampuni ya watu, it's too many, maybe watu sijui number specific, lakini ni watu wengi ambao labda ni watu 200, 300, 400, anaongoza kampuni ya watu wengi, tuseme hundreds of people, naweza nikasema hundreds. Kwa hiyo mwenyewe utajua hundreds ngapi, itakuwa 300, 400, 400, 300, but a lot of people. Kwa hiyo kamanda yeye ndo in charge wa kutengeneza rules, do's and don'ts katika kampuni yake. Anataka kampuni yake iende kichwaje, ni kama tuseme CEO wa kampuni, umeona, ndo kamanda. Alafu kuna lieutenant executive command, lieutenant, second lieutenant, something like that. So let's second lieutenant yeye ni kama vice president wa kampuni. Umeona, anakuwa ana kama kila alama cha namba 1 hapa ya Kiroma kama hivi. Huyo ni second lieutenant. Na hawa wanapata hiyo kwa sababu kwanza wamejiunga na jeshi, alafu wameenda shule kusomea kuwa officers. Tunawaita officers. Hawa ni watu ambao tunawapigia salute. Lakini pia kuna first sergeant. First sergeant, kama ukipata muda fanyia research kidogo uelewe hizi rank za kijeshi la Marekani zinaendaje, maana tusiongee sana kuhusiana na rank, hiyo itakuwa topic ya muda mwingine. First sergeant, lakini kiufupi tu, first sergeant yeye anakuwa anasaidia, anakuwa kama link between commander na hawa wanaitwa non-commissioned officers ambao tunaita drill sergeant au masergeant. Kwa hiyo anakuwa kama wanasema mtu ambaye anasimama in between. Kwa hiyo anasaidia ku link instructions, vitu vyote vinatoka kwenye kamanda kwenda kwa drill sergeant na masergeant wa kampuni na sergeant. Kwa hiyo kuna officers afu kuna non-commissioned officers. I know it's a lot of things mwenyewe vilikuwa vinanichanganya kabla sijajiunga na jeshi, lakini sasa hivi naelewa kwa sababu nipo ndani ya system. Lakini ukipata muda wako utaweza kuangalia vizuri, uangalie hizi rank zinakuwaje. Lakini alafu kuna ma sergeant sasa, kuna staff sergeants, kuna sergeant first class, whatever, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawa ni ma drill sergeant, umeona? So alikuja first sergeant ni kama kiongozi wetu. Wakaja wakatuchukua pale, wakatuchukua bwana, wakatuchukua wakatoa pale, tukapanda kwenye basi, mnahesabiwa, mnahakikishwa mna DoD card, umeona kadi yako ya jeshi kwamba wewe ni mwanajeshi na nini, unahakikisha una chain, umeona, unahakikisha una chain yako ya kijeshi. Kwa hiyo unahakikisha na kila kitu chako, umebeba mabegi yako, safari ya kwenda baba bubu. Umebeba mabegi yako mazito, unapanda kwenye basi, mnaondoka.
Oh, safari ni kama haikuchukua muda mwingi kusafiri kwa sababu ni mule tupo ndani ya installation. Kwa hiyo unatoka tu kwenye block ya majengo fulani unaenda majengo mengine. Kwa hiyo tukatoka tu kutoka street moja kwenda street nyingine ambayo ilichukua kama dakika 10 safari ya kuendesha na basi mule mule. Umeona? Hizi safari zote zilizokuwa tupo nazo nitakuwa nazo kuendeleza kukwambia ni safari za humu humu ndani ya installation. Installation ni kubwa, hii military installation ni kubwa sana. Kwa hiyo safari nyingi unafanya ni za humu humu ndani. Japo unaweza ukakwambia safari ya dakika 20 lakini bado humu humu ndani ya installation, hata tujatoka nje. Ni kubwa sana hii fort. Kwa hiyo tukatoka pale tukaenda kwenye basic training. Kwa hiyo ni building nyingine sasa. Huko ndo nakaribishwa maisha ya kuwa be tortured, kuitwa majina private whatever FFS, umeona, dumb student, dumb trainee whatever, majina yote utapigwa, utaitwa huko. Kitu ambacho nawashauri watu sana wakienda basic training, usiwe so emotional. Ukiwa so emotional unaweza ukapata counseling, unaweza ukapata discharge. Wewe kwa mfano ma drill sergeant kama wanakuwa sometimes kukuita majina ya vitu vya kawaida sana, wewe just ignore it. You are there to make it through basic training, that's it. Umeona, watu wengine wanakuwa na fail sana kwa sababu wanakuwa attached to their emotions. Umeona, ma drill sergeant sometimes wanakuwa na ku discriminate, I mean kama tuseme abuse, sijui niseme abuse kwa sababu washazoea kuongea maneno ambayo kwako wewe, mimi nilikuwa naona kama utani kwa sababu mimi nilikuwa whatever they say something I'm just joke, I'm just laughing because I think it's funny. That's me. Nilikuwa naona labda wanamuita mwenzangu labda you are dumbass, whatever, dumb face, whatever, like whatever the name. Mimi nilikuwa nafurahi kwa sababu naona kama utani, alafu nilikuwa najifunza jinsi ya zile type of jokes wanazofanya. Ilikuwa they joke a lot, but sometimes they offend people. Umeona, lakini labda anakuja kwenye formation, so vitu kama hivyo.
To find out, but if at least from their side they say this is February and this is
Kwa hiyo sorry guys, hapa nyuma kuna watu wanapiga wanaongea na nini, tunajua tuna share rooms, kwa hiyo unakuta sijui kama sauti itakuwa mnanisikia vizuri, sijajua vipi, kwa sababu pia hii room I'm not in control of everything, kwa sababu sipo nyumbani.
July, I guess do you, from your experience, etc., do you have any thought as to how much longer it may take when the IRS comes back up with processing amendments?
Ingekuwa nyumbani kidogo ingekuwa rahisi, lakini sasa hivi nipo na watu na naishi nao room. Kwa hiyo nizungumzia BCT vitu kama hivyo, yani unaweza ukaitwa majina. Drill sergeant anaweza akaja tu kwenye formation akaanza kuambia, akaanza kuita mtu mmoja mmoja, oh you ugly, you ugly, wewe mbaya mbaya mbaya. Kwa hiyo vitu kama hivyo mtu mwingine unaweza ukawa offended, ukavichukulia serious, ukawa emotional, lakini kama mtu ukiwa kama mimi nilipotezea na BCT, nataka watu uwe namna hiyo, yani control emotions zako na vitu unavyojifunza, tunajifunza vitu vingi. Sasa ukifika BCT siku ya kwanza unafika pale BCT kuna phase, kuna phase unaingia kuna graduation phase. Kwa hiyo kuna yellow phase, kuna red phase, kuna white phase, alafu kuna blue phase ambayo ni graduation phase. Kwa hiyo hizo phase zinakuwa kama ni una graduate.
I'm not sure as to our usual IRS but the IRS.
Kifano kama yellow phase ni phase ambayo siku ya kwanza unafika ndani ya masaa, wenyewe wanasema ndani ya masaa karibu kama 48 unaingia pale BCT mara ya kwanza. Hapo yellow phase ndo phase ambayo inaweza kuwa ngumu, alafu red phase inakuwa ngumu zaidi. Alafu white phase una graduate kuwa taratibu kuwa mwanajeshi. Blue phase unaenda kukamilisha mafunzo yako ya BCT alafu una graduate. Kwa hiyo utaona unapanda level kutoka kuwa civilian, raia kawaida, kuwa mwanajeshi. Kwa hiyo wanakupeleka kwa phase, na kila phase inaweza kadumu ndani ya wiki 3. Umeona? Kama red phase ilidumu kama wiki 4. Red phase ilikuwa very long phase. Alafu yellow phase, white phase ikaja ikadumu kama wiki 3. Alafu blue phase ndio ilikuwa phase ambayo fupi kabisa, ilikuwa kama wiki 2. Umeona? Kwa hiyo phase ya kwanza ambayo hii yellow phase na red phase inakuwa kama zina join together. Kwa hiyo katika hiyo ukifika siku ya kwanza pale na mabegi yenu mnatambulishwa majina ya drill sergeant, mnakusanya simu zenu mnaziweka, mnazifungia, mnatambulishwa sasa sehemu ambazo mnaenda kulala.
Okay. All right, that's fine. You know, one reason why I was considering that because my previous CPA had a POA, so we have catch-up
Kuna bei, mnaambiwa sasa hivi ndio vitanda vyenu na nini, mnagawanywa kwenye maplatoon.
So they are still carrying a lot of my notes, which is fine.
Kwa hiyo utakuta kuna first platoon, kuna second platoon, kuna third platoon.
I don't mind that. It just helps me on my deals.
Sisi tulikuwa platoon tatu, lakini kunakuta kampuni zingine zinaenda hadi platoon nne kutokana na wingi wa watu ambao wamekuja pale BCT.
Yes.
Sisi platoon zetu katika kampuni ilikuwa platoon tatu. First platoon, I was in second platoon, alafu kuna wengine, kwa mnagawanywa labda kwa majina kuanzia A mpaka labda seme A mpaka F watakuwa katika maybe first platoon, F kuendelea mpaka wapi whatever itakuwa ni second platoon.
Is that the tax orientation? I'm assuming it is. Okay, that's what I thought.
Kwa hiyo walikuwa wanagawanya kwa namna hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo utakuwa unaelewa hapo.
Mm.
Kwa hiyo mnafanya mazoezi, training zote mnazoanza mnazoenda, mnaenda kwa platoon, platoon, first platoon, second platoon, first platoon, third platoon.
Yeah, and is it a one-time fee?
Nitajaribu kugusia vitu ambavyo navikumbuka kwa sababu BCT ilikuwa ndefu, lakini nataka nijaribu kukuonyesha, kukupa mwanga wa BCT. Kwa hiyo phase, kitu cha kwanza. Cha pili, mnaenda kuna graduation requirements. Umeona? Ili mradi ugraduate lazima upitie requirement zao zote ambazo unatakiwa kuziqualify au kufaulu au kupasi, ili mradi uitwe kwamba wewe ni soja umegraduate kwenda level nyingine ambayo tupo ya sasa hivi tunaita AIT, au umeona, kuendelea mafunzo yako kuwa kama military occupation specialties.
2024 and 2.
Umeona, kazi yako ya jeshi. Lakini kabla hujafika tunasema heaven, lazima kwanza upigwe hapa mchujo. Kabla wanasema kabla dhahabu haijakuwa dhahabu inang'aa, lazima kwanza ipitishwe kwenye moto. Kwa hiyo kabla hujaitwa mwanajeshi, kabla hujaenjoy maisha, kwa mfano kama sasa hivi tupo AIT, una uhuru kidogo, sio wote 100%, lakini una uhuru kidogo kukompea na kule.
Yeah.
Lazima kwanza upitie machungu kwanza.
Yes.
Umeona, no phones, unapewa simu yako Jumapili mpaka Jumapili ndani ya dakika 30, kila kitu.
Yes. No, yeah, that makes sense. I mean, if you remember, I said I would like the taxation,
Wiki ya kwanza na wiki ya pili BCT sisi tulikuwa tunapigwa kitu kinachoitwa shower drills.
my business, my foundation, and to you guys for counseling, tax orientation, for bookkeeping, etc.
Oh my god. Oh my god. Shower drills ni kabla mjaenda kulala. Kumbuka kwanza sisi halikuwa
And this was great, but again, the first thing we're doing is tax filing for 2023 is the second thing, right?
hii kamera inazingua. Msubiri niweke vizuri hapo.
2024 is around the corner in 6 months, more or less so.
Ndio kunielewa kuona.
Same thing, right? But what I just meant, not to get too much of your time, is
Kuna kitu kilikuwa kinaitwa hapa na itakuwa imekaa vizuri. Kuna kitu kinaitwa shower drill.
I followed up on this because of two major things.
Shower drills
One, I received it about fully I don't have a computer here.
mnaenda kuoga, yani kabla ya kuoga mnakusanyika kwenye mabei, mnapanga line, mnapanga foleni line, alafu anakuja drill sergeant.
I have to take my computer here. I just have very, very limited movement, and I have a partner who's helping me with some of the transactions that I cannot make.
Umeona? Anakuja drill sergeant anawaambia sasa tunaenda kupiga shower drills.
That's one. So when I came online, it's like, oh, there's a few missings here and there, and there were things that the IRS notices that I change of address have gone for both businesses, myself, and all, and the updates from AAL, and then the notification from my current tax representative saying, oh, you have these notices as well, and they tell me, oh, they apply this to the previous tax file to give you this filing.
Anawaambia labda watu tupo karibu watu karibu wa 50 na kwenye bei. Anawaita watu 8 wa kwanza muende kuoga, lakini mnapewa ndani ya dakika 4. Ndani ya dakika 4 uende kuoga, ubadilishe nguo, uoge, at the same time umalize, urudi upange, urudi kwenye bei, upange foleni na wengine, wanasema toe the line. Umeona? Kama unapanga mstari na watu wengine. Kwa hiyo ndani ya dakika 4 unatakiwa uende uoge, umalize, uchange nguo kutoka nguo hizi uvae nguo za summer PT, umalize urudi na huwe hauna deficiency yoyote, uniform deficiency.
So I just wanted to follow, and then given the amount of time that passed based on the expectation that we had at the start, that's what I'm still here for another 7 weeks, so I don't mind waiting another 3 weeks, because that's what 14 business days should be, isn't it?
I say. Maana nacheka kikumbuka hivi vitu ese. Hiyo ilikuwa ukichelewa, let's say umeenda dakika 4 na sekunde 1, you're dead man.
14 business days.
Kwa hiyo wa mwisho anatakiwa amalize ndani ya dakika 4 kamili.
They said they received it February.
Akimaliza ndani ya dakika 4 na sekunde 1, dakika 4 na sekunde 2, dakika 5, dakika 6, you fail.
So it's been about
Kwa hiyo kama umefeli, mnapigwa push up pale, push up, mazoezi tofauti tofauti. I say utaenda kulala siku hiyo umechoka, mwili wote unachoma choma, unauma.
February, yeah, about 20 weeks, I would say.
Umeona? Sasa imagine watu tupo karibu 50 na kila watu 8 wanaenda wanachelewa, kila watu 8 wanaenda wanachelewa.
Maybe about 18, 20 weeks.
It was so difficult. Most of us, nakwambia, sisi hatujazoea. Umezoea kila kitu unachukua muda wako, you take your sweet ass time to do everything. Umeona? Labda unaenda kuoga, unaenda kufanya nini, kila kitu unachukua muda. Hamna kitu kama hicho jeshi la Marekani. Kila kitu unakuwa be timed, na hicho ndio kitu cha kwanza kabisa tulichoanza kufundishwa basic training. Labda mnaambiwa mmetoka labda kula, mnaambiwa haya nendeni mabeini, mnapewa dakika labda 7 kwenda ndani ya bei, kama kwenda haja kubwa haja ndogo kunini, ndani ya dakika 7 umemaliza, mnatakiwa mrudi nje.
Yeah, and you never sent me that email I requested. I think we talked about it twice, but I forgot. And
Maisha yetu sisi muda mwingi ilikuwa tunasimama nje kwenye formation, jua mvua, jua mvua, no talking.
but it was an email about what discussed Whatever
Hiyo hayo mafunzo unakuwa discipline, hamna kuongea, unasimama na mwenzako.
whatever criminal code we had done and what the expectation was, and that, it's not set in stone, but based on the numbers we have, this is what we expect from the IRS after it's applied to whatever balance that we already have, etc.
Sometimes you stink man, because sometimes you don't take shower all day, umeona, hamuogi usiku nzima, mshafanya mazoezi, mmepigwa mapush up, push up ilikuwa ni kitu cha kawaida. Kupiga push up 100, 200, 300, BCT ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu unapigwa push up kila wakati, na sometimes inakuja, sometimes ni formal kwamba mnaambiwa bwana, sasa hivi tunafanya mazoezi, lakini kuna muda mwingine, muda mwingi kilikuwa kinakera, inakuja kama muda aina ya informal, kwa sababu labda drill sergeant amechungulia dirishani, amemkuta, ameona watu fulani wanaongea, you are done man, you get smoked, we call it smoked.
But it's not something I'm concerned about right now. I just wanted to just get an understanding of the current situation, the notices, the new tax that was applied to the credit, to the liability or the tax owed, and then where we are and what I should be looking towards. And then tax representation may then come, probably sometime in 2025, if not later this year, right? It may just come out if the IRS processes it.
Umeona, push up, half right face, unaelewa, push up, push up, push up, kichura kichura hivi, squat squat squat, kimbia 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 kimbia.
I may then just move to, settle my balance with you, see where I'm at, see what I have, and
Hayo ilikuwa ni maisha yetu. Red phase yote ilikuwa maisha yetu, kutaimiwa kila kitu.
go on to the next thing.
Umeona? Tumeza hapo kuna za red phase, mara unaenda kupimwa confidence yako, labda mnaenda mnapelekwa kwenye tower, labda futi 50 na ya urefu wa tower, mnapanda juu ya tower, mnatakiwa mshuke na kamba, vitu vingi tulipitia. Mnaingia kwenye gas chamber, umeona, labda chamber inakuwa ina sumu, ina gesi ambayo inaweza ile siwezi nikaita sumu kwa sababu haiui, lakini inachokufanya hutokisahau. Lazima ikutoe machozi, lazima ikukerekete. Na sasa ni zile mabomu ambayo machozi tuna Bongo au Afrika tunatumia sasa, askari wanayatumia sana watu wakiandamana barabarani, ili mradi wafukuze watu barabarani, wanatumia nini? Mabomu ya machozi. Sasa yale asumu yale mabomu machozi yamekusanywa, labda yamewekwa kwenye chumba kama hichi, alafu kuna sisi tunatakiwa tuingie, tunaingia mule, tunatakiwa tuingie na mask zetu. Unafundishwa kuvaa na kuvua mask kwa haraka sana ndani ya sekunde 9. Lakini hizo ndani ya sekunde 9, sisi ni wanafunzi man. Kwa hiyo unakuta unachelewa kuvaa, unavyozidi kuchelewa ndio unavyozidi kupaliwa na ile gas. Umeona? Kwa hiyo machozi utalia siku hiyo, macho yatawasha siku nzima mpaka unaenda kulala, koo litauma, mwili wote, kichwa chote utahisi kama unataka kufa yani.
Okay.
Alafu wanawafungia mlango kushoto na kulia. Mnasubiri msubiri mpaka sekunde ziishe, zinahesabiwa.
If you have me at 6:85 as well.
Sekunde zikiisha ndio mnafunguliwa mtoke. Kwa hiyo utaona mafunzo tuliopitia, I say. Unaona kugaragara kwenye matope, mafunzo mengi yanapitia watu wengine. Hiyo ni white face. Na mengi mengi sana, mengine nimesahau, umeona?
Yeah. That's what I
Ukija white phase, nitajaribu kuenda haraka haraka, siwezi nikakumbuka kila kitu in detail, lakini nitakuonyesha vitu ambavyo tulikuwa tunapitia.
Yeah, this time works because I'm at course all day here, training with a bunch of soldiers
Ni mafunzo ambayo mara nyingi ni tough, nataka mentality yawe kidogo uwe strong, umeona?
and sergeants, etc.
Na mafunzo
And I don't have my phone on my person.
kumarch, kugeuka
I don't usually have my phone on my person until later in the day.
march information, kushika bastola.
So after 17, it will be like usually around 17, 15 I have my phone, but this time is more ideal.
Sisi tulikuwa tuna hold bastola, rifle, tuiti bastola, rifle 24 most of the time, all day. Tuna rifle ya pounds, uzito wa pound 7 mpaka pound 8 unaibeba hapa muda wote, unatembea na rifle yako hivi, umeona?
Yeah.
Kitu hata glass ikiwa nyepesi over time inakuwa nzito kwa sababu umeishika muda wote, umeihold namna hii, na hivyo rifle ndo zilikuwa hivyo hivyo.
I know I do not have access to computer. No, I do not have access to a computer, by the way.
Saa zote umesimama nayo kwenye formation kama hivi, umeishikilia muda wote siku nzima, jua, baridi, mvua.
But if you need me to do something on a computer, it depends on what it is. But I have my phone, is what I'm really saying.
Hey, it's crazy. It was crazy. Sometimes unaamka usiku. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa naamka usiku, labda malindo. Tunalinda usiku, tunalinda. Huwezi ukalala siku nzima BZT, unalala siku nzima. Unalala huko nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaamka mida usiku wa manane, unalinda, unasimama kwenye malindo, unajiuliza, da, nimejisaini na nini mimi? Maisha yangu nishazoea kulala usiku mzima na jigeragaza, unaamshwa usiku kuja kulinda. At the same time sometimes mtu amezingua, labda hayupo uniform, drill sergeant kapita usiku amekuta mtu labda hafanyi kitu sahihi, mnaamshwa kampuni nzima.
Okay. I'm just looking at the IRS website.
Barracks wenyewe wanaita barracks nzima, kampuni nzima, mimi naita kampuni, tunaita kampuni nzima, platoon, first platoon, second platoon, third platoon, wote mnaamshwa kwa kosa la mtu huyu mmoja, labda hakuwa yupo na proper uniform, labda alitakiwa labda awe na viatu vya aina fulani, amevaa viatu vya aina nyingine, labda alitakiwa labda awe na socks za aina fulani, amevaa socks zingine, au labda alikuwa amesimama analinda huko anasinzia sinzia.
Yeah, it said 2022 or 20. I think it applied some to 2021 and some to. Okay, no problem. At least you understand what I mean, and the numbers are, I guess, more for you.
Unaweza kusema ni kosa dogo la mtu mmoja, atakiwa azibu mtu mmoja.
Okay.
Wanaadhibiwa watu wote, hata kama wewe umeamka umelala mwenyewe unasema nimechoka leo nimelala, anaenda naamsha kampuni nzima kwa kosa la mtu mmoja, alafu anawatoa wote nje.
Okay. Okay. All right. Thank you. All right.
Ukishafika nje usiku wa manane, saa 7 usiku, saa 8 usiku, mnazungushwa, mnapigwa push up, mnapiga push up, mnakimbia, mnakimbia, mnapigwa adhabu za kutosha.
Yeah.
Yaani mna adhabu ya kutosha, sema hii dozi imeingia. Alafu hapo mnaambiwa msimame, mtasimama sasa, da, muda wenyewe wa kulala unaisha. Alafu kuamka bado saa 10 asubuhi tulikuwa tuamke, bado tunapigwa adhabu. Yani it was crazy. BCT was crazy. It never get easy. I mean, mtu anakwambia inaweza ikawa inaenda easy with time. Sometime kampuni zingine inaenda easy with time, unavyo phase up, unatoka red phase kwenda yellow phase, white phase, white phase inakuwa inaenda kuwa rahisi kwa sababu mnazoeana na ma drill sergeant. Lakini kuna kampuni zingine it never get easy. My kampuni, kampuni yangu binafsi, it was never easy. Umeona, mpaka tunamaliza.
Okay.
Sisi siku ya mwisho tunamaliza bado tulismokiwa, pigwa push up na ambayo hii ndio mara ya mwisho.
And yeah, if you send that, that would be great. And it may be that she may have sent something like that to me after a while when we had a conversation, but I can't remember.
Kwa hiyo hiyo white phase, mara nyingi white phase ni physical, physical, physical.
I've been so I was in a lot of things, but just based on what we're talking about, I remember.
Red phase, I mean, I'm sorry, red phase. Una move sasa, wiki 4 zimeisha za red phase, umequalify graduation zote za red phase.
So thank you. I appreciate it. Yeah.
Zipo nyingi, nimesahau zote, lakini zipo nyingi. Unaingia kwenye white phase, ambao white phase sasa unaanza kujifundisha kushika bastola na kushoot.
Yeah, just pushing through training mostly.
Umeona vitu kama hivyo.
I have about 6, 7 more weeks to go, and I'll be back in Dallas.
Kwa hiyo mnapigwa counseling kwamba umemove, umegraduate kutoka red phase kwenda white phase, mnaenda kufundishwa sasa jinsi ya kushika bastola na kushoot. Mtashoot muda mwingi sana, yani mtatumia muda mwingi kujifundisha kushoot.
Yes, this is the second phase that I'm back since I've been training with the U.S.Army.
Mtashoot target mita 50, mtashoot target mita 100, mtashoot target mita 200, target mita 300, target mita 400, mtashoot vya kutosha.
Yeah, so we were offline for about 2.5 months, about 11 weeks, I would say. And then I have another sort of advanced training, as they call it, for 9 weeks.
Mtafundishwa kushuti kwa haraka, kwa kupiga goti, kwa kulala, kwa kusimama, kwa all the positions za kushuti rifle ile, umeona, utafundishwa.
I have 7 more weeks left. Yeah.
Hicho kitu na appreciate.
But luckily, I now have multiple getting back up prepared.
Na uzuri wake unafundishwa bure. Mimi sijawahi kushika bastola maishani mwangu wote, lakini mara ya kwanza kushika bastola una struggle, unapiga shoot, una shoot.
Quick one, if you don't mind, do you have any tools personally that you use to manage your tasks and projects?
Mara ya kwanza nilikuwa na panic kwa sababu nilikuwa na shoot target zangu nyingi zipo off target za ile bull eye au ile center, black center ile ambayo ya katikati, lakini with time unaanza kuzi group your target at zero, yani unaanza kuzi group target zako katika center.
I'm trying to, I use Notion mostly, but I'm trying to, yeah, project management or more personal your tasks, so both. Yeah, because I'm looking to have these something
It's all gonna happen with time and more practice. You're gonna get better.
Okay.
Don't worry about that. Kama unakuja BCT, don't worry about that. Utakuwa vizuri tu, utaqualify. Na mwisho
Tasks, tasks.
wa white phase unatakiwa qualify jinsi ya kushoot. Usipo qualify na wili unaweza wakakurecycle kupeleka kampuni nyingine, maanake utashindwa kugraduate on time.
Yes.
Hauhitaji kukaa BCT more than the time ambao umepangiwa kukaa, ndugu yangu. Na kuna watu wengi wanashindwa kugraduate kwa sababu sisi tumeanza wengi lakini hatukumaliza wote. Tumeanza karibu 200, tunaenda kumaliza, tumemaliza karibu 170. Kwa watu wengi walishindwa kugraduate kwa sababu gani?
I know what you mean, like AI tools.
Watu wanashindwa kugraduate kwa sababu ya injury, watu wanashindwa kugraduate on time, labda mtu ameumia.
AI tools.
Ukiumia huwezi kukamilisha graduation requirement, sababu graduation requirements za BCT nyingi zinahitaji nguvu.
Oh, my partner, she was saying to look into Asana, I think, because I just need something that can help me.
Umeona, kutembea, kunini. Kama ukishindwa kufanya vitu vya nguvu, maana yake huja qualify kugraduate.
Like, no, I don't know why I'm trying to move away from Notion because I think I have to get the paid version
Kwa hiyo utabaki BCT, hawakurudishi nyumbani, watakupeleka sehemu utreatiwe, kama umeumia mguu, kama umevunjika whatever mkono, watakupeleka sehemu unatreatiwa.
to have more robust features. But I use it for like I was very accustomed to Excel for a long time.
Ukimaliza kutreatiwa unarudishwa BCT. That's the cycle, you will never go home, man. Kwa hiyo jaribu kujiweka
I build models, methodology now using Excel, and that was very easy.
uwe na afya, jilinde, jaribu usiumie.
But I'm trying to get into an application that's supposed to really be for the things I do, my month-to-month expenses where I have my month-to-month tasks, projects, things I'm working on, and stuff like that that I do.
Yaani kama unaweza kujilinda mwili wako, viungo vyako usiumie, jitreat vizuri mradi usiumie. Najua itakuwa very tough sometimes kujitreat yourself to be very healthy all the time, lakini jaribu. Mimi hicho ndio kitu nilikuwa najaribu sana.
So I started using Notion, and then I started using Notion for some parts of my business.
Najaribu kama watu wanaelewa, usiende sick call.
And a colleague introduced me to Airtable.
Sick call labda umeumia, unaenda sick call, unasema unaenda naumwa jino, naumwa hichi.
That's more on the business management side, but I'm trying to see if there's something else that might be good enough to like comprehensive enough, I guess, but still not too robust.
Vile unavyoenda sick call mara nyingi zinaweza kukuzuia kufanya graduation requirement, kwa sababu wanakuambia wewe una profile, daktari amekuandikia kwamba huwezi kutembea au huwezi kusimama muda mrefu, kwa hiyo huwezi kufanya mazoezi haya.
Airtable is pretty cool.
Usiposhindwa kufanya graduation requirement, maana yake una stuck. Umeona? Watu wengine wanashindwa ku graduate on time, pengine labda na muda wao uliopangiwa, kutokana labda Vitu gani gani labda wamerecycliwa, wamekuwa recycled katika kampuni nyingine kwa sababu labda tuna shoot, wameshindwa kuqualify kwenye shooting.
Yeah, I'll check out Airtable. Thank you for that recommendation.
Umeona, tunafanya mazoezi ya aina fulani, labda wameshindwa kuqualify kwenye mazoezi. Unaweza hujaumia, lakini umeshindwa kuqualify zile criteria na requirement za kufanya graduation requirement fulani, wanakurecycle. Kwa hiyo unatakiwa uwe best at everything you're doing. Umeona? Wengine labda ni ego, labda mtu anaambiwa afanye kitu fulani, anajeuri, hataki kwa sababu kashachoka, anataka kurudi nyumbani, anadhani njia rahisi ya kurudi nyumbani labda kuto tii or to not follow the orders. That will make even worse. Umeona, kuto tii order, labda unaambiwa vaa uniform twende hivi, unasema mimi sivai. They will make you stay there looking at everybody graduating and you don't get to go home. Kwa hiyo utakaa pale, sio kama watakurudisha nyumbani labda kwa sababu umekataa kuwa mwanajeshi au umekataa kuvaa nguo ya wanajeshi, watakubakiza pale, utawaangalia wenzako wanafanya mazoezi kila siku. Yeah, it's gonna get bad, but at the same time muda unapita, wanatoka kuota white phase, blue phase, whatever, red phase, wana graduate, huku umekaa pale unaangalia. Haufaulu, hau progress. Wewe unalala na kuamka katika mateso tu basi, hau qualify kwamba wewe ni mwanafunzi ambao una progress. Kwa hiyo sisi tumegraduate, kuna watu wamebaki kwa sababu walishindwa ku follow order. That's their punishment. Kwa hiyo kuwa discipline, jaribu kuwa out of trouble kama unakuja BCT, umeona, jaribu kujiweka afya yako iwe vizuri mentally na physical, inakuwa tough, lakini jaribu at your best kuwa kujiweka sawa, kuwa salama, healthy, umeona. Ukitoka sasa white phase, red phase kuna vitu vingi tumejifunza, umeona. Ukitoka white phase kwenda blue phase, blue phase unafundishwa kurusha mabomu, hand grenades, umeona. Lakini pia kila phase unapotoka kwenda phase nyingine, kuna kitu kinachoitwa FTX. FTX mnakuwa mna match labda na kampuni, match kutembea, mnatembea na kitu kinachoitwa rucksack. Rucksack ni bonge moja la begi, yani begi mnaona haya mabegi ambao tukiangaliaga sherehe za uhuru sijui Tanzania na nini, unakuta makamanda wanavaa mabegi makubwa hivi, afu unasema mabegi ya mazito. Sasa yale mabegi sisi ndio tulikuwa tunavaa kwa ajili ya kutembea, tunaita kuruck. Umeona, unavaa begi lako, begi umekukava hadi chini huku kwenye mapaja, yani begi mkubwa, alafu unajaza vitu ambavyo kwambia wanakupa list ya kujaza. Kwa hiyo unakuta unajaza mabuti manini manini, begi unakuwa mzito kusema kweli, begi linakuwa zito. Alafu natakiwa mtembee labda maili 5 la kwanza kutoka red phase kwenda white phase tulitembea maili 5, kutoka white phase kuja blue phase tulitembea maili 7.5, kuta blue phase ku graduate tulitembea maili 10 na kwa miguu lazima ivimbe, ichoke, wengine wanapata injury. Kwa hiyo unakuta vitu vingi BCT ilikuwa very stressful, very tough, very tough. Na hivyo nakwambia tu ile kwa sababu natengeneza video ya haraka haraka, lakini tungekaa chini mimi na wewe 111 101 unanipiga maswali na kueleza story A to Z, point to point A, point 2, point B, point C ya BCT, ungesema ha? Kwa hiyo BCT is not a joke. BCT ilikuwa sio utani ndugu yangu, ilikuwa sio mchezo, lakini tunashukuru Mungu tumemaliza kutoka white phase sasa kuja blue phase, tunajifundisha kurusha mabomu, hand grenades, hapo blue phase pia tunafundishwa vitu gani? Blue phase kuna vitu vingi tunafundishwa. What else in blue phase? Kushoot sana, kushuti, kuwa ile mnafundishwa first aid, BCT, mnafundishwa jinsi ya kutumia radio call, bwana mnaongea na mwenzako, vitu vingi sana mnafundishwa, umeona. What else? A lot of stuff man, a lot of stuff man. Umeona? Lakini pia BCT unalipwa. Na katika muda mzuri wa kusave pesa yako ni muda wa BCT, kwa sababu pesa yako nyingi huitumii, hautopata muda wa kutumia pesa. Unakula DFACT ambao dining hall, Unaenda kulala. Hamna muda wa kula Big G, hamna uwezo kununua Big G pesa yako, uwezo kununua soda, uwezo kununua kitu chochote zaidi ya vitu ambavyo wanakulisha dining hall. That's it. Kwa hiyo muda nyingi pesa yetu tulikuwa tunalipwa ilikuwa unaweza kuisave BCT, ndio uzuri wa BCT hapo tu. Other than that it's suck. Na hivyo pia kuna muda mwingine una miss vitu kama hivyo. Sisi tulikuwa una miss chakula cha kawaida au una miss labda ice cream au una miss nini. Unakuta drill sergeant anakuja labda mmekaa kwenye formation, anakuja na ice cream anakula mbele yenu yani. Alafu anakuuliza, "Do you want it? Do you want it?" Like, unaitaka, unataka. Kwa hiyo ilikuwa, it was crazy, man. Sometimes it get funny because like you laugh like, "Man, I wish I have that ice cream, man, and you eat in front of my eyes." Like, unaona kama kwa hiyo it was funny because most of our drill sergeant walikuwa wacheshi, they are so exciting, they are so amusing, they are so hilarious, umeona, lakini at the same time wanageuka kukuswitch emotions zao, wanakupigisha matizi ya kutosha mtu, umeona. I'm just thinking like what else, like we do land navigation BCT, mnafundishwa jinsi ya kutumia ramani ku navigate, umeona. Mnaenda kwenye mabonde, milima, na mnatafuta point A fulani, point A, point B, mnatembea na mabastola yenu na mnaenda kutafuta point hizo. Inachosha, unazurura kwenye mapori, unazurura kwenye mapori. BCT unalala nje. Hiyo kuruck maili 10, maili 5, maili 7 na ngapi, nakwambia sio kama una ruck unaenda unatembea labda maili 10 alafu unarudi nyumbani, unarudi kampuni, unaenda unalala nje, unalala polini. Polini labda ile ruck ya maili 5 ulala polini siku moja, ruck tupo maili 7.5 tukalala siku 2, ruck ya mwisho ya maili 10 na tukalala siku 3 na siku 3 usiku mitatu siku 4 mnalala nje polini. Mnafundishwa jinsi ya kupambana polini, mnafundishwa jinsi ya kuchimba mashimo ambayo mnalala, kama kaburi lako unalichimba alafu unalala mule ndani. It was crazy, unalala ndani una say mimi nimejiandikisha, nimesaini mkataba aina gani ese? Unalala kwenye shimo, unasema mimi nalala kwenye kaburi, unalala ndani mule, unaamka, umeona, unajifukia na majani na nini, unasema kujificha, umeona, unajifukia na majani, wadudu sometimes wanakutambalia ndani ya ngozi, ndani ya uniform. It's very uncomfortable. Wanakwambia be comfortable to be uncomfortable. Kuwa comfortable, kuwa uncomfortable. It's crazy. I know it doesn't make sense, lakini ita make sense kama utakuja BCT au kama ushawahi kupitia BCT, utanielewa nachokiongelea. Be comfortable to be uncomfortable. Umeona? Unalala na wadudu, unalala usiku utaulali vizuri, na saa zote una pull security, unaangalia nani adui anakuja, madrill sergeant anakuja, wanakurushia mabomu ya machozi, unatakiwa uvue mask yako, uvae mask yako, utoe mask yako, uvae haraka haraka ndani ya sekunde 9. Wanakwambia incoming hivi, mabomu yale incoming kama manyuklia anakuja. Wakati naongea hapa drill sergeant alikuja hapa. Nimeikata, utaona, utoiona kwa sababu nimeikata video, lakini nataka nikupe tu story hapa kidogo kabla sijaendelea na story yetu ya BCT. Drill sergeant alikuja, lakini drill sergeant wa hapa they are more chilling kwa sababu wanaelewa tushapitia vitu kama hivyo, tushapitia mafunzo ya BCT. Kwa sasa hivi kuna uhuru sio 100%, lakini unatreatiwa kama mwanajeshi. Hawakuiti trainee anymore. Kule BCT walikuwa wanatuita trainees. Umeona, lakini hapo wanakuita soldier. Kwa hiyo kidogo wanakuwa wanakutreat kidogo. Kwa hiyo unakuta, who's this? Umeona, I hope you're not in fucking TikTok or something like that. It was funny, but yeah. Na nitakuwa nitaikata hiyo sehemu. Lakini ndio hivyo BCT, vitu kama hivyo. Kulala nje, unalala, una pull security usiku, unaweza ukaamshwa labda drill sergeant anakuja kukuattack upo porini usiku, giza. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa uamke, uanze kupambana na nini, unapewa rifle, unapewa bastola, unapewa risasi, lakini risasi ni bandia, lakini mnazitumia. Kwa hiyo it was crazy man, BCT it was crazy. Yaani unatreatiwa kama kuliko hata mtoto. Unajua hata mtoto mwenyewe anatreatiwa na thamani fulani. Sisi tulikuwa tunatreatiwa zaidi ya watoto, maana unafokewa kama mtoto, lakini unafokewa saa zote, unaitwa majina saa zote, unatreatiwa kama mtu ambaye huna thamani kabisa. Yaani hata mtoto mwenyewe ana thamani. Umeona? Kwa hiyo lakini mwisho wa siku unajua mwenyewe kilichokupeleka pale ni nini, na unajua kabisa hii this is Unavyotichiwa BCT, watu wengi wanadhani ile ndo army. That's not the army, man. The real army, US Army is very cool, man. It's very awesome, very chilling. Lakini BCT, it was designed to just break your mind. Umeona? BCT imedesigniwa kuku. Kwa ndio hivyo utakuwa unakuta BCT imedesigniwa kuku break vitu kama hivyo, lakini usipokata tamaa, ukijielewa, jitunze, focus, jua unachokitaka, well, you just get through it. I mean, kuna vitu vingi ambavyo singeweza kuviweka katika video moja. Ni conversation ambayo labda ungekaa na mimi kwa siku nzima nikuelezee, lakini at least utakuwa umepata mwangaza wa BCT. Kama una maswali, comment hapo chini. Ukitoka BCT unakuja AIT. Sasa huku ndo kidogo kuna uhuru. Umeona, kama mtu ambao unanifuatilia Instagram utaona sometime tuna post vitu ambavyo labda tunaenda labda sehemu labda kuna game, gym, wapi, swimming pool, labda kuna uhuru. Sawa, tunajifunza vitu tunavyojifunza, labda kuna unajifunza labda kuendesha ma heavy machines, ma tractor, ma operator. Asa kwa huku kidogo AIT kuna uhuru, lakini lazima upite katika mkaa kwanza, lazima upite katika moto kabla ufika huku. Kuna fundisho labda kwa kama MOS yangu tunafundishwa kuendesha ma tractor, ma bulldozers, kutengeneza mabarabara, a lot of cool stuff, man. Lakini kabla sijafika hapa, kuvaa nguo hizi labda unajisikia unapiga picha, unatulia unyama, kusema da I get paid by the US Army, vitu kama hivyo, all this cool stuff, unapata bonus, unapata kwenda shule, lazima kwanza upitie BCT. Kwa hiyo kama una ndoto ya kuwa mwanajeshi wa Marekani, ukubali kwanza kupitia BCT, ule msoto. Ukimaliza ule msoto, US Army is very relaxing, very chill, very cool. You're gonna learn a lot of amazing stuff. Na I promise you that. Utajifunza vitu cool sana, vitu amazing sana ambavyo maishani mwako hujawahi kujifunza. Na US Army uzuri wake itakumprove skills, itakumprove mentality, kudeal na watu ambao hujawahi kudeal. Kama unataka kujifunza lugha utajifunza kwa sababu unadeal na watu wengi. Utajifunza leadership, au utajifunza, lazima uwe mwanajeshi, lazima uwe kuwa mwanajeshi mzuri, lazima uwe kiongozi mzuri. Ili mradi uwe mwanajeshi mzuri, lazima uwe kiongozi mzuri. Kwa hiyo utajifundisha vitu ambavyo utavitumia hata uraiani. Kwa mfano kama unajifundisha labda dental assistance, unajifundisha labda mimi horizontal construction engineering, mechanical, whatever, like hivi vitu ambavyo unaweza kuviapply bado utaenda shule. Kwa hiyo it's worth it. It's really worth it kuwa mwanajeshi wa Marekani. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache, nashukuru kwa kuangalia, kwa kuwa na mimi muda wote huo kunisikiliza. Kama una maswali, una kitu ambacho unatamani, labda ushai kwenda BCT, na wewe ni mwanajeshi unahisi labda sijakiongelea, comment hapo, andika bwana Mshana, kuna kitu fulani hujakiongelea bwana, mimi nitakuja kucomment back, nitakwambia yeah, that's it. I mean, sio kila kitu nitaweza kuweka kwenye video, lakini kama unajua kuna vingine sijaviongelea, vitu vipo kibao BCT tunajifundisha, lakini a lot of them is like to break your mind and to break your bad habits. Umeona, ushazoea kula kwa taratibu, ushazoea kucheck kila sehemu unakimbia huku, uraiani unatembea taratibu, ushazoea kuweka mikono yako mfukoni, uwezi, kuna vitu vingi. Kwa hiyo just comment hapo chini kama una maswali, hujawahi kwenda BCT, unauliza, unataka kwenda BCT, unataka kujiunga, uliza, I will respond to you, man. So kama mgeni, subscribe katika channel yetu, comment, like and share. And you was with me, Mshana the Blacksmith. Man, kama hujanifollow Instagram, go ahead and follow. Kama hujani subscribe kwa channel yangu, subscribe. Lakini kikumbuka hii ni BCT. Next time tunakuja kuelezea AIT, maisha ya AIT. Umeona yapoje? Nakuja kuielezea AIT. Utaona mgawanyiko, unaanza reception, unakuja BCT, unakuja AIT, alafu unaenda kwenye real army sasa. Stay with me, stay with my channel. There is a lot of cool stuff I will teach you. Just stay there, subscribe. Bye bye.